Mifupa mikavu ibadilike. Na ikiwa kuna mfupa mkavu ulio hapa, hata kama mfupa huo ni mimi, kwa neema ya Mungu nibadilikie hapa. Ndiyo maana Yoshua akasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Chagua, usiwe katika njia mbili. Chagua unamtumikia nani. Je, chagua ni nani anakula zaka yako. Je, ni mkeo ndiye mlaji wa zaka? Hivi mnanielewa ninachokisema? Je, ni watoto wako ndio wanakula zaka ya Mungu? Je, unamwabudu nani? Je, masaa yako ya ibada unayatumiaje? Mungu wetu atubadilishe kwenye kambi hili. Mungu wetu na atubariki. Mungu wetu na atubariki. Mifupa mikavu iondoke, imebadilika.